Speak Out, mtangazaji wako hapa ni mimi Saifu Mzilai. Kwa leo tuna mwandishi wa tamthilia ya Kombolela, tamthilia ambayo pendwa inaelezea visa na mikasa tofauti tofauti kutokana na maisha ya Uswahilini. Imewagusa Tanzania wengi, ndio maana ina mwitikio mkubwa. Siku ya leo tuko naye, tuna mengi ya kufahamu. Idea nzima ilikuwaje mpaka kushutiwa hii story ilikuwaje? Kwa hiyo usikose kutufuatilia ndani ya Speak Out. Mtangazaji wako hapa ni mimi Saifu Mzilai. Asanteni sana. Tuna mwandishi pendwa, mwandishi nguli katika tamthilia inafahamika kama Kombolela, tamthilia ambayo mamia na maelfu wa Tanzania wanaifuatilia kupitia Azam TV. Kwa hiyo leo tuna mwandishi wa hiyo tamthilia anayefahamika kama Abdul Sanga. Instagram za kumpata Abdul Writer. Kwa hiyo tuna mengi ya kufahamu kuhusu Kombolela na swala zima la uandishi. Habari ya saizi baba?
Safi kabisa mzima.
Mzima kabisa.
I'm good.
Furahi sana kukutana naye siku ya leo.
Na mimi pia.
Okay, sawa. Na mimi ni kwamba kuna watu wana wish kufahamu, hata mimi pia ni mmoja wapo katika hilo kundi la watu. Na mimi ni kwamba waandishi wengi wana zana za kuandika uandishi wao au tamthilia zao au tunasema movie zao zinakuwa ni za kudhania tu, hazibezi kwenye uhalisia wa watu. Lakini ujio wa Kombolela umekuwa ni wa tofauti zaidi. Tumeona kwamba imeelezea maisha fulani hivi ya malezi pamoja na hali ngumu za watu wanaoishi katika jamii fulani. Nataka nifahamu Kombolela, idea ya Kombolela ilikuwaje mpaka ukaamua kuandika Kombolela na kwa nini ukaamua kuita Kombolela?
Well, ideally nilikuwa nataka tu kujadili ama kuibua maisha ambayo of course yapo yanatuhusu asilimia 75 ya Watanzania, kwa maana ya extended families. Unakuta familia zetu nyingi zina baba, mama, bibi, babu, wajomba, mamdogo, mamkubwa. Hayo ndo majina ambayo unakuwa unayasikia sana mkiadresiana katika harufu moja. So najua katika maisha hayo huwa kuna hadithi, huwa kuna simulizi, huwa kuna struggles. Mara nyingi watu huwaga hawaishi, they're just surviving, you see. So I wanted to put that on a screen kwamba watu waone kwamba struggles zinakuwaje, upande wa pili wa maisha ukoje na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mwanzo nakumbuka kabisa nilianza kama filamu, niliandika kama filamu. Nikaandika kama filamu, nikaona kila nikiandika simalizi, kila nikiandika simalizi. So nikaiacha, I gave it a break. Na nakumbuka by then nilikuwa tu na synopsis ya tamthilia yangu nyingine kwa Saudi na Makimbo. So nikaiacha ile Kombolela ikiwa kama filamu, nikarudia series nyingine, nikaanza kuandika sasa Makimbo. Nikaandika Makimbo mpaka nikaimaliza. Kwa hiyo baadaye Makimbo imeshaenda hewani na nini na nini, nikaona you know what, na unfinished business na hii script book. Kwa hiyo nikarudi kwenye ile script tena, nikaifumua tena. Nakumbuka kuna mtu mmoja niliwahi kumpa akaisoma. Alafu nilivyokuja tena kuifumua tena na kuianza akaishangaa, mbona imebadilika na vitu vya namna hiyo. So Kombolela nilikuwa nataka tu nimulike au niangazie maisha ya extended families yanavyokuwa, hustle zao, struggle zao, kuyumba kwao, downfall zao na vitu vya namna hiyo.
Kwa nini umeita Kombolela? Jina la Kombolela hili limetokea wapi? Kombolela ni kama mchezo ambao wa kubutua, mtu anaweka chupa then wanajificha. Sasa kwa nini Kombolela na sio jina lingine?
Ni wanasemaga kwenye kutafuta title unatakiwa uwe very sensitive, very sensitive, maana kuna aina tatu kama sio mbili za titles. A title could be a straightforward, inaweza ikawa tu ni title ambayo ikisimama inaeleza kila kitu. Yeah. Inaweza ikawa ironically inakaa lakini inazungumza the other way round. Inaweza ikawa symbolic, inakaa lakini inaashiria kitu fulani. Kwa hiyo mpaka udig ili uweze kujua, kumbe hii inamaanisha hii. So Kombolela ni symbolic. Yeah. Kwa maana Kombolela kama ulivyosema ni mchezo, watu waga wanakimbia, wanajificha sehemu, alafu then anatakiwa atokee mmoja abutue ili awaokoe watu wote waliokuwepo kwenye maficho. So ile nyumba ya Mzee Kikala ilikuwa ni kama Kombolela. Kila chumba unachokiona ni maficho ya mtu. Tukienda kwenye chumba cha wasichana, kuna sijui Mwadawa, kuna Siwa, ndo wamejificha humo na maovu yao yako humo na downfall zao ziko humo, kuyumba yumba kwao ama kupepesuka kwa maisha kuko humo. Nikienda kwa Kobisi na mwanaye kwenye chumba chao wana struggle zao. Nikija kwa Mzee Kikala na mke wake wana chumba chao, wana struggle zao. Yeah, you see Mwanja na Hamadi. Kwa kila mtu yuko katika kuhaso kujitoa, lakini anatakiwa mmoja aje afanye nini? Abutue. So hiyo ndo maana.
Na sana maana ya Kombolela. Umezungumzia kuhusu kwamba na pia ni mwandishi wa tamthilia ya Mama Kimbo kama sijakosea. Okay, mpaka sasa hivi katika historia hapa ya uandishi umeweza kuandika tamthilia ngapi ambazo Watanzania wanazifahamu kupitia Azam TV na hata movies nyinginezo?
Well, kwa movie ndo nilipoanzia. I began writing kwenye movie. Yeah, nilianza na movies kadhaa, sio nyingi, kwa maana tangu nimeanza, maana sijaanza muda mrefu. Nime step into the industry ilikuwa lini rasmi? It was 2015, 2015. Yeah, by then nilikuwa niko chuo mwaka wa pili. Yeah. Kwa hiyo movies niliandika chache sana, chache mno. Yaani hazizidi 7. Na ambazo zimetoka zilikuwa ni 3, ambayo ni Kashinde, Kondakta wa Daladala ambaye alifanya na Gabo, kuna movie inaitwa Mwasiti Ajuza wa Mtaa, kuna filamu inaitwa Geto la Uswazi, hata YouTube ukiona Geto la Uswazi unaiona. Kwa hiyo hizo ndo movies ambazo nilianza nazo, na kwa kipindi kile ni kwa sababu soko lilikuwa tayari limeshaanza kufanya nini, limeshayumba, sehemu ya kupeleka filamu kwa maana ya soko lile permanent tulikuwa hatuna. Kwa hiyo na nyingine nilikuwa zimeandika lakini hazijaweza kupata bahati ya kuwa produced na kutoka. So kwa filamu hizo tatu ndo ambazo zilitoka.
Nizungumzie katika upande wa Mama Kimbo pamoja na upande wa Kombolela. Ni tamthilia niseme ambazo zimebase kwenye mazingira fulani ya mtaani. Nataka nifahamu hivi visa vya mtaani hivi vingine ulishuhudia au tu ndo vile ubunifu tu wa mwandishi kutokana na namna jamii anayoishi nayo au zile kero za wananchi?
Nyingine unashuhudia kwa marafiki, kwa majirani, nyingine una exaggerate kidogo kwenye kuipamba kazi, lakini kwenye exaggeration yako lazima iwe relevant, usi exaggerate tu vitu ambavyo hata havipo, havi exist. So you see, kwenye exaggeration yako unayofanya basi una associate na uhalisia wa maisha unavyokuwa, ili ile reflection ipatikane. Kwa hiyo kiukubwa zaidi ni experiences ambazo unaziona, observations, unaangalia, unaona, unasikia, vingine hujaviona lakini unasimuliwa na watu. So yeah.
Okay, sawa. Nitoke hapo nizungumzie upande mwingine. Tunaona kabisa movies zetu tukizungumzia tamthilia na single movies zao zimeweza kuendelea kutokana na uwekezaji wao umekuwa mkubwa zaidi. Nataka pia nifahamu katika uwekezaji katika tamthilia za Tanzania kwa upande wako nikizungumzia Kombolela pamoja na Mama Kimbo, hii ipoje?
Kwenye uwekezaji bado hatujakuwa katika kiwango kikubwa sana, lakini ni ndoto yetu, ni hatuwezi kuwa that much perfect, ila tuna struggle kuwa perfect, kwa sababu Watanzania sasa hivi au watazamaji wetu wanajua vitu vizuri, wanaviona kutoka kwa watu wengine nje ya mipaka yetu, na kiukweli nawaelewa, wanatamani ile perfection ambayo wanaiona huko nje iwe ndo product yao, you see. So na sisi tuna struggle kufikia huko, na kuna baadhi ya watu are doing so good. Unaona kina dadangu Lea amefanya naniu kitu kikubwa, ameenda South Africa, amechukua wasanii kutoka Nigeria, you see. So vitu kama hivyo. So investment bado kutokana na hizi platforms tunazofanya nazo kazi, nazo ndo zinajitahidi kutuaminisha kwamba okay, tunaweza tukaweka hela kweli na tukapata returns, kwa sababu sio kila mtu anaweza kaeka hela yake na bila kuwa na matarajio ya kupata nini, faida. Kwa hiyo sisi tukiendelea kufanya kazi kwa bidii, wabunifu, kwa jitihada jumuishi wote, basi tutapata hizo investments ambazo tunastahili kupewa. Yeah.
Wakati mnachagua waigizaji ambao watakaoweza kuigiza ndani ya Kombolela, vigezo vipi ambavyo uliweza kuvitizama? Utasema kwamba Kobisi nataka hawe hivi na mtu fulani, vigezo vipi ambavyo uliweza kuvitumia?
I don't know, man. Sijui hata. Lakini when it comes to casting, I say waga nakuwa very sensitive. Very sensitive and so strict. Yani once I give somebody a role, namaanisha kwamba huyo ndio anaenda kuivaa hii script. Kwa sababu kwenye ile script unaandika watu wa kufikirika. Kuna Kobisi, umemwandika Tukae, umemwandika Siwa, ni watu ambao hawa exist in reality, lakini wanatakiwa apatikane mtu awavae wale watu ambao umewandika kwenye karatasi. So, kwenye Kombolela of course nilitafuta ni series ambayo nilipata shida sana kucast sana, kwa sababu ni watu ambao nimewatoa katika sehemu tofauti tofauti. Yani kila mtu nimemtoa kwenye dunia yake, alafu nikawaweka katika ulimwengu mmoja.
Ya, nikamtafuta Kobisi, nikamtafuta dadangu Winter kutoka Jumba la Dhahabu ambaye amecheza kama Tukae, Hanifa Maulid ambaye ni mwimba taarabu hajawahi kuigiza kabisa. Kwa hiyo ni kuwatafuta watu kutoka sehemu tofauti tofauti na kuwaweka pamoja kwamba jamani, this is the family na huu ndo ulimwengu ambao watakuwa muwasilishe kwenye nani. Yeah.
Kina mtu gani ambao ulitamani awepo katika tamthilia ya Kombolela, kwa bahati mbaya mliweza kumkosa?
Kwa kweli sina. Yaani unawaona wale ndo wale wale niliowataka.
Okay, sawa. Nitoke hapo nizungumzie katika engo nyinginezo. Naamini kwamba Kombolela sasa hivi tunasema imeweza kuisha, lakini pia kuna posti ambazo zinaweza kusambaa kwamba Kombolela itaweza kurudi katika namna ya tofauti. Na sasa nataka tuaminishe mashabiki ambao wanaifuatilia Kombolela, radha ya Kombolela itakuwa ni ile ile au radha itakuwa ni tofauti zaidi? Maana baada ya kuona mwitikio, ilikuwa ni plani ya mwanzoni kwamba Kombolela iendelee, au baada ya kuona mwitikio umekuwa mkubwa ndio ambapo idea ikasema kwamba tuendeleze Kombolela?
Well, sijui nisemeje. Kombolela ni maisha. Watu wanaishi kila siku. Yeah. Kwa hiyo watu walitamani kuona maisha yao wanayoyaishi yanazidi kuangaziwa kwenye TV kila siku. Kwa hiyo niseme tu hata kama itarudi, haiwezi kurudi tofauti na vile ambavyo ilivyo.
Uandaji wa hii tamthilia inachukua muda gani?
Of course, kwa hizi kazi zetu za TV hizi zina mkimbizano sana. Sana. Hizi kazi za TV zina mkimbizano mno. So kiukweli kwa muda bado hatuna hiyo ample time nyingi ya kufanya maandalizi na nini na nini. Lakini katika huo huo muda mchache tunahakikisha tuna break down hizo stages zote, sababu hizo stages waga hazirukwi. Pre-production ni lazima ifanyike. Kwenye pre-production kutakuwa na table reading, kwenye pre-production kutatafuta wahusika ile. Kwa hiyo hizo steps zote tunazifanya katika limited amount of time hiyo hiyo ambayo tutakuwa tunapewa.
Kombolela, labda nizungumzie sini zipi ambazo ukizitizama mpaka leo hii huwa unazipenda zaidi sababu zinakufurahisha, na sini zipi ambazo ukitizama huwa zinakuhuzunisha?
I don't know, man. Kombolela ni script ambayo mimi mwenyewe sijawahi kuichoka. I have never, yeah, sijawahi kuichoka hata kidogo. Na kila scene kwangu huwa inanifurahisha sana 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 sana. Yani wakati naandika kuna muda mwingine mimi mwenyewe huwaga nacheka, kuna muda mwingine mimi mwenyewe nalia. Yani whatever that mtazamaji anakuja kukifeel, ujue mimi nishakifeel wa kwanza.
Nataka nifahamu hapa saddest moment ambazo uliweza kuzipitia mpaka ukaja kuwa mwandishi bora katika tamthilia bora ya Kombolela na nyinginezo.
I went through a lot of ile downfalls kama kijana yote anayejitafuta kwenye maisha. You want to sell out your potentials na kuna anayekujua. Mi kwetu ni Mbagala. Kutoka Mbagala mpaka kuja ambako ndo tunaaminika kwamba kitovu cha sanaa, burudani, entertainment kipo huku mjini, ni struggle ya kutembea kuitafuta. Sio kama mtu atakuja kunigongea pale nyumbani nikiwa nimelala. You see, kuniambia kwamba hey, nasikia unaandika, hebu tujaribu kuone. Hapana, lazima wewe utake move kwenda huko. Kwenye kuteka move kuja huko, kujitafuta katika ulimwengu wa hicho kitu ambacho unakitaka, iwe kuimba, iwe kuandika, iwe kuigiza, haiwezi kuwa rahisi. Kuna a lot of obstacles. Challenges ni nyingi, changamoto ni nyingi, kurudishwa nyuma ni kwingi mno. Hamna anayekuamini kwa mara ya kwanza. You see? Lakini unatakiwa uwe na discipline iliyopitiliza. Okay, from there nikaanza sasa ku knock doors. Hakuna platform unayojua sijagonga mlango. Yeah, wanasema mtafutaye huwa hachoki. Akichoka basi amepata. Na siku hizi hata akipata hachoki kwa sababu anaogopa atakipoteza. You see? Yeah, mambo yanabadilika. Kwa hiyo nili knock doors katika platform zote unazijua, media zote. Lakini ndio hivyo, no one knows you. Lakini wewe unachokiamini huwa ndio muhimu kwa wakati huo. So yeah. So struggles zipo, downfalls zipo, kupepesuka ni kwingi sana kwenye kujitafuta. Ukiwa una roho nyepesi, unaweza ukaachia njiani. Unaweza ukaachia njiani na usiitendee haki ya ile talanta yako. Kwa sababu bahati mbaya ama nzuri, familia zetu, baba zetu, mama zetu, mara nyingi huwa hawatuelewi tunavyo struggle na hivi vitu. Na mimi binafsi huwa nawaelewa kwa nini hawatuelewi. Ni kwa ajili ya mapenzi. They love us so much kiasi kwamba hawawezi kuvumilia Downfall zetu. Yani we naye kila siku unahangaika nacho kitu, akikulipi, unaenda unarudi usiku na nini. Wanatamani waone mafanikio yetu na blink of an eye, kwamba nimeandika mama, kazi imetoka tayari, yani ni leo, kesho tayari shilingi mamilioni, I'm this somebody. Ninaimba mama, sijui nimerekodi tayari, wimbo umetoka siku moja umekuwa hit song. Kwa hiyo hawawezi kuvumilia, hawawezi kuhimili zile tortures ambazo tunazipitia katika hiyo barabara ya kujitafuta. Anaona unateseka, unanyanyasika, kwani wewe nyumbani huli? Do you understand? Unakula, nini unajidhalilisha kwa barabarani? Ni kwa ajili ya mapenzi. Na ndio maana wewe ukiwaelewa hakuna kitakachoharibika. Hawafanyi kwa ubaya kwamba hey, you are wasting your time, kila siku unaenda kwenye mazoezi, sijui unajifungia chumbani unaimba peke yako, nitakuja na fagio nikupige huko, unakuwa chizi sijui na nini.
Binafsi tumependa kushukuru uwepo wako hapa, ubarikiwe sana. Naamini kwamba next time tutakapokuhitaji basi naamini kwamba uweze kufika tena tuzungumze kutokana na mwendelezo wa Kombolela. Hii ni Speak Out, mtangazaji wako hapa ni mimi Saifu Mzirai. Usisahau kusubscribe na kulike Mega7 TV. Asanteni sana.